Kipindi chetu ni Ijue Historia. Utakuwa nami Hamida Walid Matola katika AL-ANSWARY Media, na mada yetu ya leo ni sifa saba za Kipemba. Na leo nitakuwa na mgeni wangu hapa Rashid Juma. Kaa vizuri, kaa tayari, naendelea kunifuatilia na unisikilize. Je, unazijua sifa saba za kipekee za Wapemba? Sikiliza vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rashid Juma Bwadia, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Nasoma shahada ya ualimu wa kitivo cha sanaa na insia. Asante.
Kama nilivyoambia hapo awali, nitakuwa na mgeni wangu na leo atatueleza kiundani zaidi sifa saba za kipekee za Wapemba. Niambie, sifa saba za kipekee za Wapemba ni zipi? Yaani kisiwa, yaani jinsi gani tamaduni zao zipoje, au labda historia.
Kabla ya kwenda katika sifa saba za Pemba, lazima tuanze na historia ya kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba ni kisiwa ambacho kama kinapatikana katika bahari ya Afrika Mashariki, kipo kaskazini mashariki mwa kisiwa, pembezoni mwa kaskazini mashariki ya kisiwa cha Unguja, lakini katika kisiwa cha Pemba kimezungukwa sana na bahari ya Hindi. Kisiwa cha Pemba kina kilomita takriban kilomita 50 za mraba. Kisiwa cha Pemba kipo kusini mashariki mwa kisiwa cha Kenya. Asante.
Nasikia pia Wapemba wana ile lafudhi yao, wanasema kwamba Pemba pelema, ukija na joho utarudi na kilemba. Kwenye huo msemo inamaanisha kwamba ukienda Pemba wengi huwa wanarudi na wake, wengi huwa wanarudi na mume, wengi huwa wanarudi na vitu vingi kama zawadi. Lazima yani urudi na vitu vingi kama kikapu, lazima kikapu kijae. Hasa hiyo kwenye hiyo tasnia yenu, yani ndo kanuni zenu ama utaratibu?
Katika tasnifu hiyo ya Pemba Mbelemba, ukija na Joho utarudi na Kilemba, hiyo ipo kweli, kwa sababu utakapokuja Pemba kuna wanawake wazuri safi sana ambao kama utavutiwa nao, ambapo kama ukiwaangalia hata tabia zao ndio safi sana. Pia unapokuja Pemba utakutana na mambo tofauti tofauti ambayo kama utajifunza kama iliyokuwa kama ni mtu iliyokuwa hupo katika kisiwa cha Pemba. Asante.
Na bado ule utamaduni wa wazee kulinda dini, kulinda mavazi, kulinda desturi bado upo?
Ndiyo, upo utamaduni wa wazee kulinda mavazi, kwa sababu kama ukiangalia Wapemba, ikiwa ni mwanamke haruhusiki mwanamke ambaye kama hajaolewa kuvaa mfano kipini, herini, bangili. Hayo ndio ilikuwa mwanamke mwari haruhusiki kufanya hayo hapo.
Hayo yalikuwa maswali machache ya kizushi nilikuwa namuuliza mgeni wangu. Yeye hapa nampa kijiti, atatuelezea zaidi na zaidi kuhusiana na hizo sifa saba za Kipemba.
Kama ulivyoniamrisha kuelezea sifa za Kipemba, sifa ya kwanza ninayokielezea hapa ni Wapemba ni waaminifu. Katika swala la uaminifu, Wapemba sehemu yote wanaokwenda wanaaminika kupitia makazi yao, hata katika kukopa biashara za watu. Katika kufanya swala la uaminifu, yani Mpemba unapomkopesha kitu, siku ya pili atakurejeshea hela yako. Na pia katika hilo hilo swala la uaminifu, wanakuwa na uaminifu katika mali zao, hata mali za watu ambazo kama wamezikuta katika kijiji cha watu. Asante. Pia sifa nyingine ya Wapemba ni sifa ya ukarimu. Katika sifa ya ukarimu, Wapemba wanawakaribisha watu katika sehemu tofauti tofauti, mfano katika chakula, pia katika kuwapa makazi ya kuishi katika siku ile waliofika. Hiyo ni sifa mojawapo ya sifa ya Wapemba ya ukarimu. Pia sifa nyingine ambayo kama wapo Wapemba watu wengine hawanayo, sifa hiyo ni katika mila na desturi za Wapemba. Tukiangalia mila za Wapemba katika mavazi, Wapemba mavazi yao ni unakuta kama mavazi yao ni mashungi ama kwa Kiswahili majuba, kanzu na vitu vingine vingine. Ila pia katika desturi za Pemba kupitia wanawake ambao kama ni wari hawajaolewa tayari, unakuta kama mwanamke haruhusiki kuvaa mfano herini au kuvaa bangili, kuvaa kipini kama hajaolewa haruhusiki.
Hapo umeongelea kuhusiana na wale kinamwali ambao hawajaolewa, hawaruhusiwi kuvaa hereni, bangili, vipini. Hivi ni kwa nini?
Sababu inayowapelekea wazazi wao kuwazuia wanawale ambao kama kuvaa mfano herini, vipini ni kuwa ni mapambo. Mapambo yale yatawavutia wanaume ili kuja kuharibu wao na mambo mengine ambayo kama athari itatokea kwa wanawake wale. Sifa nyingine ya Wapemba, Wapemba ni wacha Mungu. Tukiangalia katika maswali ya ibada, Wapemba takriban ya asilimia 99.5 ni Waislamu. Kwa hiyo utakutia wana misimamo mikubwa katika dini yao.
Na ingine nasikia mmeshika dini, yani kiasi ya kwamba unaweza ukaitumia ile nafasi yako sasa ile ya dini kumfanyia ukatili mtu mwingine. Na kwa upande huo yani unaongelea vipi hilo swala?
Hapo nasema ni kweli kama unaweza, kwa sababu Qur'ani imekuja katika namna tofauti tofauti. Qur'ani hiyo hiyo unaweza ukaitumia kumfanyia mtu uchawi ama sihiri, lakini pia Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia kama ni shifa, yani ni dawa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia Qur'ani kama dawa tu ya kawaida.
Masha.
Tukiangalia sifa nyingine ya Wapemba, Wapemba ni wenye huruma na mapenzi. Katika tukiangalia huruma, Mpemba hawezi akamkuta Mpemba mwenzake anagombana na mwenzake akamwacha hivi hivyo akaendelea na ugomvi wao. Pia Mpemba huwezi ukamkuta anapigana yeye kwa yeye na mwenzake, huwezi ukawakuta hivyo hapo. Na mapenzi yao wana huruma na mapenzi yao ambao kama yanawatofautisha wao na watu wengine.
Hapo pia ningependa kugusia kwa sababu katika jamii yetu ya sasa hivi kuna hili swala jipya ambalo limeingia, jambo la kupendana kwa jinsia moja. Nasikia limejikita sana katika shule za Kipemba, sehemu za Wapemba, katika mitaa, katika vijiji. Sasa na hili swala linakuwaje kwa upande wenu?
Kwa mimi ninaweza nikasema, kwa sababu mimi natoka Pemba, naweza nikasema jambo hilo sio kweli, kwa sababu Wapemba wamejikita katika dini zaidi, hawawezi kukubali ndoa za jinsia moja. Kitu kingine ni kuwa skuli za Kipemba zote zinaongozwa katika misingi ya Kizanzibari, ambapo kama Zanzibar inafuata dini zaidi. Pia tukiangalia katika hili swali linalojikita saa hizi sio swali zuri. Ndio maana kama Wapemba hawezi kuliunga mkono hata siku moja.
Naam, tumepata kuzisikia sifa saba za kipekee za Wapemba. Tuende katika mapumziko mafupi, tukirudi nitakujuza zaidi.
Tangazo! Je, unajua ni wapi utampeleka mtoto wako kwa mafunzo ya Kiingereza na mengine mengi? Suluhisho ni Melisha Vocational Training Center. Kwa sasa uongozi wa Melisha Vocational Training Center unapenda kuwatangazia wazazi na walezi ya kwamba wanapokea wanafunzi wapya kwa kozi zifuatazo: kozi za kompyuta, Kiingereza, graphic design, Tally and QuickBook, Principal of Account, computer maintenance and repair, video production, camera operation, airfare and ticketing, network, database management na programming language. Melisha Vocational Training Center tupo Mwanakwerekwe sokoni katika jengo letu jipya nyuma ya maduka ya Asha Fatma Zanzibar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777525640. Nyote munakaribishwa.
Naam, na karibu tena, tumerudi katika kipindi chetu na kaa tayari nikujuze sifa saba za Kipemba. Nipo na mgeni wangu hapa. Bado nipo kwenye lile swala langu kuhusiana na ushirikina kwa Wapemba. Hili swala linakuwaje kwako?
Katika swali la ushirikina, Wapemba sio kama Wapemba wote wanashiriki katika tamaduni hizo za ushirikina, bali ni Wapemba wale ambao kama ni wajadi, wanachukulia mila zao za jadi, wanatumia mapango tofauti tofauti katika kuendeleza swali lao la ushirikina, ila sio wote.
Katika asili ya Wapemba harusi zao zinakuwaga mashallah, mtu yani ukiona ile harusi na wewe basi watamani na uolewe siku hiyo hiyo. Kwenye harusi kuna kuwaga kuna tamaduni, labda tamaduni za aina gani, labda desturi, labda ungependa kutufafanulia zaidi.
Wapemba ambao kama wanaishi vijijini, sehemu za vijijini huko, unakuta kama katika harusi, katika kusherehekea harusi ya bwana harusi anapokwenda kuchukua mke wake, panamwagwa maji hapo, unakuta kama mwanamke anagaragara hapo, yani anagaragara, anajigaragarisha katika kuzichafua zile nguo ambazo kama amezivaa. Ukiangalia harusi za vijijini zaidi. Lakini ukiangalia harusi za mijini unakuta kama wanaenda sijui kutafuta mavazi ambayo kama ni mavazi ambayo kama ni ya kipekee ambayo yatampelekea yule mwanamke wa kiharusi aweze kupendeza zaidi.
Asante sana mpenzi wangu mtazamaji, na tunafunga kipindi chetu cha leo cha sifa saba za kipekee za Kipemba. Natumaini umechukua mengi, umejifunza mengi na umeyajua mengi kuhusiana na hiki kisiwa cha Pemba. Kina mambo gani mazuri na mambo marudhua kabisa. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Hamida Walid Matola katika AL-ANSWARY Media yetu. Unaweza ukatufollow Facebook, Instagram Na hata katika WhatsApp zetu katika hiyo AL-ANSWARY Media Group. Na pia namshukuru sana mgeni wangu na mimi hapa leo, na asante sana, naendelea kufuatilia kipindi chetu, utaweza kunufaika zaidi.